لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha Mwanamke na Hija, na kama ilivyoada huwa tunakuja na mada mbili mezani, na tukumbushane kuhusu mada iliyopita. Mada iliyopita ilikuwa ni kuhusu mabadiliko, hija na mwanamke mpya. Na leo kama ilivyoada tuna mada mbili, ni mwanamke na jamii, hija kama kiongozi. Na studioni kwetu tupo na Ukti Mama Raya kama ilivyoada. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Inshallah, shukran, tuko pamoja inshallah.
Mashallah, mashallah. Leo tena ni siku nyingine tena, na kama mada iliyopita ulielezea kuhusiana na imani ambayo kama mwanamke imani aliyokuwa nayo kwenye hija akifanya ibada inabidi iendelee hadi ambapo atamaliza hija na atakavyoendelea na mambo yake.
Alhamdulillah. Naam. Ndio. Naam.
Na leo tunaelezea kuhusu huduma kwa jamii.
Ndio.
Mwanamke anaanzisha madrasa baada ya kutoka hija.
Ndio.
Kuna wanawake wengi wanaanzisha madrasa. Unakuta mwanamke akiwa ameenda hija, akirudi anaanzisha madrasa. Sasa kule hija huwa panafundishwa masuala ya dini kama Qur'ani, yani tuseme kuna darasa la Qur'ani ambayo
Ni katika taasisi, katika zinategemea baadhi ya taasisi. Kama taasisi ambayo mimi nilikuwa nakwenda nayo, mimi kwa sababu ni mwalimu wa madrasa, kwa hiyo nilikuwa natoa darsa baada kama asubuhi vile tukia baada ya chai kabla ya kwenda msikitini, na kwa wamama wote nawakusanya na kwa nawapa darsa tofauti tofauti. Naona sasa sina uhakika na taasisi nyingine.
Sawa.
Lakini kama mtu ametia, yani amejifanyia hivyo, karudi hija, mimi bora nifungue madrasa ili nifundishe. Lakini pia kuna kufungua madrasa sio hoja kwamba yeye katoka hija ndo afungue madrasa. Sasa kafungua madrasa, anataka kusomesha yeye mwenyewe, kwa maana yeye ni haja katoka hija, au anataka kuweka mwalimu asomeshe. Tukirudi kama anataka kusomesha yeye mwenyewe, ana elimu hiyo ya kufundisha hiyo madrasa? Naona sio akurupuke tu, si vitu vya kukurupuka.
Hakika. Sio kurupuka tu.
Ehe, anayo elimu ya kufundisha madrasa. Sasa kama hana elimu hiyo, asome yeye kwanza. Asomee kwanza apate elimu, halafu ndo afundishe. Ehe, sio sababu kwamba mimi nimetoka hija basi nataka nifungue madrasa nisomeshe.
Na wengine hadi wanaanzisha vikundi vya dua, ili mradi
Angalie kwanza. Ehe, ili mradi tu awe mwenyewe ana elimu ya kusomesha.
elimu ya kusomesha.
Kama hana elimu ya kusomesha basi asome kwanza. Baada ya kusoma, nadhani hata wewe hapo ulipo, sidhani kama umekurupuka kutoka nyumbani ukaja ukakaa kwenye hicho kiti. Bila shaka umesoma. Ehe, kwa sababu kila kitu kina ujuzi wake na kila kitu kina mafunzo yake.
Kabisa.
Kwa hiyo si vibaya kama mama ataanzisha madrasa baada ya kurudi haji, lakini angalia elimu yake kwanza.
Hakika.
Ehe, kama hana elimu ya kufundisha basi asome kwanza, ajiunge yeye na madrasa kwanza, halafu tena ndo ajianzishe hicho kitu.
Ni upi ukurasa mpya wa maisha baada ya hija?
Ukurasa mpya wa maisha baada ya hija ni kuilinda hija. Kama tulivyosema mwanzo kwamba ulikuwa na mambo ambayo ulikuwa unafanya, pengine ulikuwa mkorofi mkorofi. Yani kuna watu wengine yani hobi yao ni ukorofi, wanapenda ugomvi ugomvi.
Sana. Korofi tu.
Waache. Naona kama mtu alikuwa yani mambo yale ambayo sio mazuri, fungua ukurasa mpya, yale yote we yafute.
Ukera wenzie.
Kama ulivyofungua ukurasa mpya wa nani kupata radhi za Allah, basi fungua ukurasa mpya wa kulinda hija yako baada ya kurudi hija.
Wa kwenda hija. Allah. Baada ya kurudi hija.
Aiwa.
Wewe kama kiongozi,
Naam.
ni changamoto zipi umezipitia wakati kuhusiana mambo ya kwenda hija ama ukiwa sasa hivi hivyo utadhat?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Kwanza ukija ukiangalia kwa katika uongozi wa ibada ya hija, unaoongoza ni watu wazima wenzio.
Sana.
Naona? Kwa sababu ukiongoza watoto akikukosea unaweza hata ukamtia bakora mbili mkamaliziana.
Ukamchapa.
Lakini unaongoza watu wazima wenzio. Changamoto ni nyingi, lakini turudi kule kule kwenye subira.
Subra.
Ehe, natakiwa ni subira, kwa sababu mimi uongozi Nimefanya kazi ya uongozi wa ibada hija miaka 5.
Mashallah.
Kwa hiyo nimekumbana na mambo mengi na vitu vingi, lakini sikukata tamaa kwa sababu lengo ni kuwaelimisha kina mama wafanye ibada zao vizuri.
Mengi.
Naona sasa katika masuala ya kukata tamaa ndo unafeli hapo. Sasa kina mama wale wamekwenda, kuna wengine hawa, yani mtu anajali yeye kulipa pesa za nauli na matumizi na kujiwekea matumizi ya kule, lakini hajali kuisoma hija. Sasa wanakwenda kule wanakuwa ni sufuri, na tuseme sufuri.
Hawajui kitu.
Ehe. Sasa wewe una kazi nyingi za uongozi, unaanza kumsomesha kitu kimoja kimoja kule.
We, eh.
Kwa changamoto ni nyingi.
Mm. Mm.
Sasa pia nawashauri mimi wa mama ambao wanakwenda hija, wajifunze hija kabla hawajaondoka kwenda hija.
Mm.
Waisome ibada ya hija kabla hawajaondoka kwenda hija.
Mm. Mm.
Na ndio maana tumeweka, hata mimi katika madrasa yangu nimeweka ibada ya hija naifundisha kwa vitendo.
Mashallah.
Kutufu namna gani, kutufu namna gani, kusai namna gani, mpaka kutupa mawe kwa vitendo, ili watu wakiondoka hapa kwenda kule wanakuwa wepesi.
Mm. Wawe na uelewa.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, lakini zinahitaji subira.
Mashallah, mashallah.
Naam.
Katika uongozi wako ulishawahi kupata watu wa kukukosoa, yani ile umefanya hichi, mwingine kasema hichi hivi?
Hiyo kawaida.
Kawaida.
Ni kawaida. Kwa sababu uongozi wowote, naona uongozi wote, kwa sababu kuna kitu ambacho mtu anataka yeye ajifanye kwamba anajua.
Mm. Anajua wakati hajui.
Kumbe hajui. Kwa sababu kuna watu hawajui na hawajijui kama hawajui na hawataki kujua.
Mm. Mm. Hawajui.
Sasa hawa wapo. Unaona, wapo wengi tu. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya jambo hili akakwambia hivyo, wakati vile anapokuambia yeye sivyo.
Sivyo.
Na ukimtizama hajui chochote, hajasoma wala hajafanyaje. Sasa watu kama wale kwa hatugombani nao.
Mm. Mm.
Tutakuwa na subira, tunamuelekeza, unamfahamisha.
Mm.
Akitaka ahlan wa sahlan, la kama anataka wewe umfuate anavyotaka yeye basi unamwachia. Kwa hiyo mambo hayakosekani. Naam.
Mm. Kwa kumfahamisha unampa darasa kwa vitendo ama kwa maneno?
Unampa darasa kwa maneno, unamuelewesha, lakini vile vile inataka hikma.
Kwa maneno. Mm, hakika.
Kumfahamisha mtu asiyekuelewa, asiyejielewa, kama hukutumia hekima mnaweza mkagombana.
Mm. Mm. Mnagombana.
Mnagombana. Kwa hiyo inatakiwa hekima ya hali ya juu.
Mm.
Na ndio maana hizi kazi zetu tunazofanya za uongozi, za kusomesha, unaona zinataka hekima ya hali ya juu.
Mm. Mm, kabisa.
Bila hekima ndo watu wengi wanashindwa.
Mm.
Utaona mtu alikuwa mwalimu, alikuwa anasomesha madrasa, kilichomshinda nini?
Akaacha. Mm.
Amekosa hekima katika ufundishaji.
Mm.
Kwa hiyo hekima ni kitu muhimu.
Sawa. Ni ipi nafasi ya mwanamke baada ya hija?
Nafasi ya mwanamke baada ya hija, kwanza kujiamini. Ni kujiamini kwamba ajiamini, sio kwamba ndo kashaenda hija kwamba yeye tena hana haki tena kufanya jambo jingine lolote. Nafasi yake kubwa kusimamia familia yake.
Mm.
Naona ile hija yake sasa ajifunze yale mambo aliyojifunza, asimamie kwenye familia yake, aiangalie familia yake vizuri.
Mm.
Yeye lengo la hija sio kuitwa hajat kama tulivyosema.
Kabisa. Mm.
Lengo la hija kuwa na imani thabiti.
Mm.
Sasa ile imani ile aifanyie kazi, na kazi aianzie kwenye familia.
Mm. Na sawa. Mm. Tunatoka kidogo nje ya mada.
Naam.
Wewe kama mzazi, ni ushauri gani unawapa wasichana ambao wame nini?
Ndio.
Yaani ushauri gani unatoa kwa watoto wa kike?
Watoto wa kike ushauri kwanza kuwasikiliza wazazi wao katika mambo ya kheri.
Hakika.
Kwa sababu kuna watoto wa kike mzazi anamwambia, anamfahamisha jambo hili, mwanangu sio hivi, unaona anakuwa yeye anabezi upande mwingine.
Kabisa.
Na hakuna kitu kibaya ambacho sasa hivi mabanati wengi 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 wamepotea kupitia telefoni za mkononi.
Sana.
Naona telefoni za mkononi zimesababisha uharibifu ikiwa na mtu mwenyewe akili yake haiko sawa.
Sana. Mm.
Unaona mashoga. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kuijua tabia ya mtu mwangalie rafiki anayefuatana naye.
Mm. Mm. Hakika.
Unaona sasa banati wanatakiwa waangalie marafiki, sio wote ndio, wengine sio.
Kabisa.
Kwa hiyo sio kama kila unayempenda wewe ndio huyo akawa ni shoga mzuri, mwangalie tabia yake kwanza.
Mm.
Unaona, uangalie tabia, huyu ana tabia gani?
Mm. Mm.
Ukimwona tabia yake sio, achana naye.
Kabisa.
Tafuta rafiki mzuri wa kufuatana naye. Kwa hiyo na banati nawahusia sana sana wafate ushauri wa wazazi, na wazazi pia Wasimamie banati wao, kwa sababu nyinyi ndio mamama watarajiwa.
Mm. Mm.
Nyinyi ndio mimi nawaita katika madrasani kwangu nao, kwa sababu banati wengi tu nawaita mamama watarajiwa.
Watarajiwa.
Sasa ikiwa hawa banati hatukuwajenga sisi ki mazingira, hatukuwajenga kidini, kwa maana kitakachozaliwa kutokana na hawa mamama watarajiwa ambacho chochote kingine kitakuwa kibovu.
Haya, ndio maana ule msemo unasema dini nasiha, si ndio?
Aiwa, dini kupeana nasaha na
Dini kupeana nasaha. Sawa.
Naam.
Una kipi chengine chochote cha kuambia? Yaani ushauri wako ikiwa ni kwa kina mama ama kwa wasichana kote kote.
Ushauri wangu mkubwa kwamba kina mama tusome. Tusome elimu ya dini. Kina mama wengi hawapendi kwenda madrasa.
Sana.
Hawapendi kabisa swala la madrasa. Kila mmoja yuko bize na kazi.
Madrasa saa 4 anaenda saa 6.
Kila mmoja yuko bize na kazi zake. Lakini mama atakapokwenda madrasa, kwa maana atakayoyapata pale atawaelimisha watoto wake.
Hakika. Watoto wake.
Na sasa hivi hata ukiingia katika mambo masuala mazima ya ndoa, ndoa zingi zinaharibika kwa sababu wamama wenyewe hawana elimu.
Hawana elimu.
Kila mmoja anakuwa yeye mbabe. Sasa kuna umama, kuna na umame, kuna na ubaba na ubabe. Sasa kuna wanaume wengi wanakuwa wababe katika familia na wanawake wengi wanakuwa wamame katika familia.
Kabisa. Wamame.
Kwa hiyo hapa tunakuja kuzaa kizazi kilichokuwa kibovu. Kwa hiyo ushauri wangu kina mama, tusome, tuijue dini yetu, tusimamie familia zetu, sio tunakwenda hija kwa ajili ya kuitwa hajat au kuitwa haji.
Hakika. Akirudi mtaa mzima ajue kaenda hija.
Tutakuwa hapo hatukuingia katika malengo hasa.
Hakika.
Naam.
Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha Mwanamke na Hija, na kama ilivyo ada tulikuwa na mada mbili, mwanamke na jamii, hija kama kiongozi. Na Ukti Mama Raya ametuelezea zipi ni faida na kutupa ushauri kama wakina mama, wadada, manini, na vyote ambavyo tumeambiwa inabidi tuweze kuvifuatilia, isiwe kama umesikia ni ile kupotezea, haitofaa. Na ametuelezea kuhusiana na mwanamke, masuala ya kuanzisha madrasa, kuhusu uongozi kwa mwanamke na kuhusu uongozi kwa mwanamke na zipi ni sifa za mtu ambaye anatakiwa kufanya hivyo. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatuma Bakari na mgeni wangu Mama Raya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.